Namba hii au jina, enda kusearch ardhi inatoka ramani ya hii, sio mimi. Kwa mfano nakupa hii namba au jina yake namba, unaenda kusearch, unalipia 20,000, una search wanapata hii. Maana yake kwenye serikali ya plani iko hii tayari jina ya Tarimo. Mimi naamini huwezi kwenye eneo hii weka jina ya Tarimo na pia jina ya jeshi. So ipi feki? Hii kama mimi pita kijana yangu nasema labda feki, lakini kila ofisi nimepita mimi mwenyewe. Na kama anaenda kwenye ofisi yote hii sasa hivi wanasema mama Mchina, umerudi, kazi yako yote nafahamu mimi sura yangu na Tarimo. Sijatuma kimtu nani.
Asante sana, asante sana.
Mpaka mwaka huu mimi nimelipa kodi kwa ajili ya mimi naona niamini hii original sio feki. Hata wao wamekuja kusumbua, nisema naendelea kulipa nalinda haki yangu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miaka ya 90 kukawa wa ndugu zetu wapiganaji wakawa wanaleta barua, na tunazo hizi hapa nimeleta, zilikuwa zinasainiwa na mabrigedia. Kwa mfano hii nayo ilikuwa inasainiwa na Brigedia Jenerali JJ Yakuti kuja kuomba kufanya mazoezi. Barua hizi zipo, zilikuwa zinatembea kwa watendaji wa kata zote. Tunapita kufanya mazoezi, tunaomba wananchi kama mna shughuli kwenye mashamba mpishe sisi tupite tufanye mazoezi. Wamefanya hiyo mambo kwa muda mrefu. Mwaka 2004 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukapata barua kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi. Barua ile ikimjulisha mkuu wa wilaya ya Temeke wakati huo kwamba awaandae watendaji wa kata tatu, kata hizi tatu zenye mitaa sita, waandae wananchi kwa ajili ya kuja kufanyiwa uthamini ili jeshi lilipe liweze kuchukua ardhi hiyo. Mwaka 2004 imekwenda, haikufanyika thamini. Ikaja 2009 Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi akaandika barua tena kuja kwa mkuu wa wilaya na nakala kwa mkuu wa majeshi, mkoa, watendaji wote wa kata tatu, kwamba waandae wananchi kwa ajili ya kuja kufanyiwa uthamini ili walipwe, jeshi lichukue rasmi eneo hili. Kwa masikitiko, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka dakika hii nimeshika mic mbele yako, hakuna uthamini uliwahi kufanyika. Ila kinachouma wananchi hawa, Mheshimiwa, juzi tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu, Mheshimiwa mama yetu Waziri wa Ulinzi Mama Stergomena Tax ametoa orodha ya watu sita kwamba watu hao sita ndio wanastahili kulipwa fidia katika eneo hili lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 3800, linagusa kata tatu, mitaa sita. Eneo hili lina wakazi zaidi ya 1000 Mheshimiwa. Kitu ambacho kinachochosha zaidi katika hao watu sita, watu watatu ni familia moja, afu ni walinzi wa shamba, yani waliweka wa mtu bana, niangalizie watu wa shamba langu, hao ndio wamewekwa katika listi hiyo.
Eka 8 kipindi hicho ulikuwa mwaka 69.
69.
69. Tumekaa hapo shamba tunalima mipunga, tunalima pilipili mbuzi. Kipindi hicho pilipili mbuzi tunauza mfuko wa kilo 50 tunauza shilingi 25. Tunakata mipunga, tunalima mkaa, tunakata mkaa. Wanajeshi wanakuja kufanya.